Joram Moyi ni mvumbuzi aliyebuni mashine ya kuosha nguo na ambayo inabadili maisha ya wanafunzi katika chuo kikuu cha Masinde Muliro huko Kakamega. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge anaangazia uvumbuzi wa mwanafunzi huyo kwenye makala ya Akili Mali.
Chuo Kikuu cha Masinde Muliro mjini Kakamega, mamia ya wanafunzi wanawasili kwa masomo ya kila siku. Joram Moyi ni mmoja wa wafanyikazi katika idara ya sayansi na uvumbuzi katika chuo hicho. Kando na kuwa mfanyikazi, yeye ni mwanafunzi. Kilichompa fursa ya kujiunga na chuo hiki ikiwa ni uvumbuzi wake wa mashine hii spesheli ya kuosha nguo, mashine aliyobuni mwaka 2016 kwa kutumia mabati, vyuma, kamba miongoni mwa vifaa vingine.
Kurinse.
Shughuli nzima huanza na yeye kupata nguo kutoka kwa wanafunzi, kisha anaweka maji kwenye chombo hiki na kupanga nguo kwenye kamba hizi.
Hii vitu zinaingia ndani ya maji.
Hapa ametengeza sehemu ya kuketi na kikanyagio anachotumia kuzungusha nguo ndani ya chombo kwa dakika 10, huku zikigusa upande na kuingia ndani ya maji. Chombo hiki kinaweza kuosha nguo 12 kwa wakati mmoja.
Lengo langu la kwanza ilikuwa ni nikuwe na mashini ya kufulia nguo kiboma. Na wakati nilianza kufanya kazi na hii mashine, watu wakiona, ndio nikaweza kugundua kumbe si mashine yangu pekee.
Baada ya kuziosha, yeye huanika na kuanua kabla ya kukunja vyema na kuwapelekea wateja wake. Kwa sasa akiwa amebuni mashine mbili, moja ikitumika kuosha nguo zilizo na uzito na hata blanketi, huku nyingine ikitumika kuosha nguo nyepesi. Mapato yake pia anasema si mabaya.
Kwa siku naweza pata 1000 kufika 1800 na sijazindua kamili.
Ni mradi uliomgharimu 45,000 na yeyote anayetaka kupata moja sawia itamgharimu 30,000.
Ningelitaka nitumie mradi niweze kununua ploti and then bali na ploti niweze kununua gari na nisaidie jamii yangu sana sana kwa ujumla.
Changamoto yake kuu ikiwa ni kukosa ufadhili wa kumwezesha kuendeleza uvumbuzi wake, na kuwa mipango yake ni kuwawezesha Wakenya kupata mashine hizi kwa bei nafuu.
Target sana sana ni unemployed youths au wenye hawana kazi. Ninataka wakiweza hii mashini tukianza kutengeneza tuwauzie, wafungilie vibanda juu mashini kama hii haitahitaji moto, electricity.
Ni dhahiri kuwa maisha ya Joram yamebadilika kutokana na uvumbuzi huu, mbali na kuwapunguzia kazi wanafunzi wengi wa chuo hiki ili kupata muda zaidi wa kusoma.
We are doing physical exercise in washing
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
events.